Ya, ni kweli. Nafikiri siku zote mwalimu huwa anaumia sana kama timu haitengenezi nafasi, lakini timu kutengeneza nafasi ni hatua kubwa sana. Kilichobakia ni zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Tumeliangalia. Nafikiri mbio za ubingwa bado ziko wazi kabisa, na naamini kabisa kwamba tutaanza kupiga hesabu nani anakuwa bingwa ni katika mchezo wa kesho. Ili tuwe bingwa lazima tushinde mchezo wa kesho, na tumedhamiria kuweza kushinda kesho ili kuweza kuendelea kuwa katika mbio za ubingwa.
Mwalimu, tumia nafasi hii sasa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla.
Ya, cha kwanza siku zote kwanza niendelee kuwashukuru wapenzi wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kweli kwa kila hali. Kikubwa zaidi tunahitaji nguvu yao katika game ya kesho, tunawaomba waje watupe sapoti. Tunawaahidi kuwafurahisha katika mchezo wa kesho. Ya, asante sana kwa swali lako. Mimi nafikiri kwanza unatakiwa ujue hii ni mechi nyingine kabisa, mechi mpya. Mechi ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ambayo iliyopita ya hiyo ambayo unayosema. Kitu kizuri ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao kwetu sisi wamepevuka. Nafikiri gemu hizi sio mara ya kwanza, na wachezaji ambao wanaweza kucheza gemu hizi za upinzani, game kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuongea nao na kuwarudisha katika hali ya mchezo.
Asante kwa majibu. Swali la
Nafikiri kama unavyosema kila mtu atupe sisi nafasi. Kwetu sisi wala haitupi pressure kabisa. Na mechi ya dabi nafikiri siku zote ni mechi ambayo huwezi kuangalia nani yuko vipi na nani yuko vipi. Mechi ya dabi ni mechi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kidabi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo.